Saba na kutokea hapa katika ukumbi wa Kiramu hapa Mbezi Beach leo, ambapo shughuli nzima ya ibada maalum ambayo imeandaliwa na Dr. Ipyana, yes, imetoka kumalizika hapa. Na nyuma yangu kama unavyoona ni squad ya live band au sobana, watu ambao walikuwa wakihakikisha shughuli nzima ya ibada inakwenda jinsi ambavyo kama ilivyotarajiwa. Na kama jinsi ambavyo unavyoona squad ndio inamalizia saizi, wana finalize kufunga funga vitu na mambo mengine pia. Naomba tusogee kwa hivi Eli, yes, hapa hivi njoo kwa mtumishi hapa. Habari ya uzima mtumishi?
Salama bosi.
Kwema kabisa.
Mungu ni mwema.
Nikupe pole lakini pia hongera pia kwa majukumu.
Asante sana.
Sasa unaweza ukatuambia shughuli nzima ya ibada ya siku ya leo ambayo imeandaliwa na Dr. Ipyana jinsi ambavyo ilivyokwenda, lakini pia vile vile attention nzima ya siku ya leo ilikuwa vipi?
Kiufupi tuna
Kwanza wewe ulikuwa unahusika na chombo gani hapa? Na majina yako matatu.
majina yangu naitwa Andrew Michael Kaniki.
Andrew Michael.
Yes. Ya, mimi nilikuwa kwenye upande wa gitaa. Yeah.
Gita ipi ya solo au ile bass?
Solo, gitaa solo.
Solo. Ni soloist.
Yeah.
Professional soloist.
Yeah. Kidogo tunajifunza. Ya, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada nzima.
Nilikuwa naisikia lakini kilindima, afu unasema unajifunza.
Eh?
Unasema unajifunza wakati nilikuwa naisikia kweli kweli.
Ni neema Mungu ametupa kutumika.
Hongera sana katika hilo.
Nashukuru.
Sawa, tuelezee tukio zima la ibada ya siku ya leo.
Kikubwa tunamshukuru Mungu aliyetusaidia kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Mimi binafsi nimemuona Mungu akinihudumia. Yes. Namshukuru Mungu kwa hiyo neema ya kuniruhusu pia kuwepo kwenye ibada. Maana ni wengi pengine wanatamani kuwepo ibadani lakini mambo yanawabana, anashindwa kuwepo kwenye ibada. Kiufupi tumemuona Mungu ametusaidia. Ninaamini watu wamebarikiwa, wameponywa, wakuponywa, wakupokea kutoka kwa Mungu wamepokea. Na mimi kwa sehemu yangu pia nimepokea. Pia tunamrudishia Mungu utukufu kwa hayo yote ameyatenda. Yes.
Mimi nimefika humu ndani nimeona kuna kitu special kabisa. Pengine labda wewe unaweza ukaelezea vizuri ibada za Dr. Ipyana. Yes, huwa zinakuwa ziko vipi? Yaani kwa sababu naona kama kuna utofauti na baadhi ya ibada ambazo nimeshawahi kuhudhuria. Unaweza ukaambia watu pengine labda utofauti ambao unapatikana hapa ni upi?
Kikubwa ni moyo wa mtu na Mungu wake. Yes. Nitashindwa kuzungumzia wengine, lakini nitakizungumzia ninachokiona kwake Dokta. Ni mtu ambaye anampenda Mungu, anafanya ibada ambazo zina mwamko kwa watu wengine, yani zinatupa motisha kwamba takiwa tumwabudu Mungu. Umeona, ndio maana unaona kuna kuwa na utofauti. Umeona, ni vile amejiweka kwa Mungu wake. Yes.
Kuna mtu saizi pengine labda anataka kufahamu na yeye bwana, hivi na wao pia wapiga vyombo huwa wanakuwa ndani ya ibada ule muda wao wanawasindikiza watu ibada iende vizuri. Na nyinyi wao mnakuwa ndani ya ibada au?
Mimi binafsi ninaweza nikasema kupiga gitaa kwangu, naweza nikasema gitaa bila ibada inawezekana kwa watu wengine, lakini kwangu mimi kupiga gitaa kwangu ni ibada. Yaani siwezi nikawa nimekaa hapa napiga gitaa afu siko ibadani. Ni kitu ambacho siwezi mimi binafsi. Natakiwa niwepo ndani ya ibada ili pia niweze kufanya ninachokifanya. Yeah.
Sawa, waambie neno lolote watu wako waliopo majumbani ambao pengine wameikosa siku ya leo hii. Waambiaje?
Kwa kweli ninachoweza kuwaambia ni poleni, lakini pia wakati mwingine Mungu atawapa neema, atafika, atakuja ibadani. Lakini pia tuendelee kufuatilia ibada mtandaoni. Kwa sehemu yako unaweza ukapokea kitu. Yes.
Shukuru sana kwa time yako.
Asante bro. Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno.